Akija tu akifanya biashara yake anauza. Tunachukia tu hicho, anasafirishia wateja wake. Kwa nini? Kwa sababu gani? Na alikuwa kwa nini kwanza imejifungua salama? Hii madhabahu hii kwa nini ipo hapa? Kwa kuwasaidia. Kwa nini? Kwa imejifungua, alikuwa tutake atajifungue alafu arudi kwenye biashara.
Mtaka ajifungue?
Kwa nini kwanza amerudi?
Mtaka kurudi kwenye biashara?
Tunasema kwa nini amerudi? Kwa nini yeye auze? Kwa nini auze? Kwa nini?
Lazima atauza. Moja kwa moja. Jumapili hapa tutashughulika tena. Sema tutashughulika tena. Na kila uchawi ambao unatesa maisha yako. Sio mmoja, sio wawili, sio 10. Nimekutana nao. Na mtumishi wa Mungu, ninafanya biashara, ninauza vizuri sana. Nikienda kuangalia mauzo, hakuna nini? Hakuna pesa. Au ninauza vizuri sana. Sina mtu ninayemwajiri pale, mimi ndio bosi, mimi ndio mfanyakazi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia mauzo au ukiangalia nilichokifanya pale, ni vitu viwili tofauti. Sasa Jumapili utaangamiza kila uchawi unaotenda kazi kwenye maisha yako. Unajenga nyoka alitokea wapi?
Kwenye kiwanja changu akaja mbele yangu.
Kwenye kiwanja chako. Ukatumia milioni ngapi kujenga msingi?
Milioni 11 na msingi haukuisha.
Msingi wa nyumba ya kawaida.
Ndio.
Ajui pesa inaelekea wapi, anajenga msingi wa kawaida milioni 11. Akatokea nyoka. Na huyo nyoka akaweza kufa. Angalia, hichi kitu akakikuta nyumbani kwake, hichi hapa. Na hichi hapa kilikuwa na mshirikina. Na hichi hapa, huyo ndio nyoka mwenyewe anayeharibu maisha yako. Unaweza kuona kama chuma. Lakini huyo ni nyoka ni mama, lakini huwezi kuiona. Huyu mama hapa anakwenda kwenda Canada. Canada na wapi?
Ujerumani.
Lakini angalia, roho iliyomzuia wakati wa South Africa. Uko unatengeneza kwa siku ngapi kwa siku moja wakati unaenda South Africa?
Nilikuwa naweza nikauza milioni kwa siku, 700,000.
Milioni moja.
Na kila wiki lazima nipeleke, nikipeleka hela ndogo benki Jumatatu ni 500,000, ni milioni mpaka milioni 1.5 kila wiki.
Laki saba kwa siku. Hiyo ni faida. Sikiliza, roho iliyokuzuia, angalia. Mungu sio mwanadamu ataseme uongo.
Oh yes.
Anapoamua kuachilia jambo kwako anaachilia. Ila yupo anayesema hapana, huyo asiende South Africa. Hapana, huyo asijenge nyumba. Hapana, huyo angalia. Angalia, hapa ana passport mbili hapa. Lakini angalia, sikiliza, roho ile ile ambayo iliharibia South Africa ndio hiyo hiyo itafanyaje? Itamharibia na kwenda wapi? Canada. Hata kama akienda Canada akapata milioni, hata kama ni na trilioni za pesa. Roho hiyo leo hii maisha yako yakoje?
Ni mabaya sana.
Kwa siku unapata shilingi ngapi?
30,000, 20, kuna kipindi sipati kabisa.
Sasa nikikwambia wewe omba, huwezi kuomba. Nikikwambia tuangamize uchawi. Huyo nyoka hakuuawa mpaka leo. Na huyo nyoka ndo anayenuka anatesa maisha yao mpaka leo. Kuna kinachotesa, kuna ambacho kiko nyuma ya hilo tatizo. Na wengi pia mmevuka. Kama sio kuvuka, basi kukanyaga uchawi. Ugonjwa ukaingia kwako pale. Baadaye kaingia pale kwako.
Ndiyo.
Mikosi kaingia kwa baadaye kukanyaga.
Ndiyo.
Jumapili hapa, Jumapili, Jumapili, Jumapili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Lakini kabla ya jambo hilo, kumbuka Jumapili pia nitaanza na unabii.
Amen.
Wangapi walifurahia ibada ya unabii juzi?
Oh yes, amen. Amen.
Itakuwa ni zaidi ya ile ya juzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.